Sasa hivi kama hivi ndo tumemaliza, tunaenda kulala nyumbani.
Unajishaua sana.
Sasa Jogis ndo uwanja wa nyumbani.
Twende hapo. Hayawi hayawi sasa yamekuwa kutoka hapa Machame, Kilimanjaro. Tayari tunaye best student wa mwaka 2025 2026 wa shule ya Wari High School iliyoko hapa Machame, Kilimanjaro. Anaitwa Bwana Newton Zakayo Otieno. Tunaye hapa bwana. Vyeti vyake vyote hivi hapa. Tutakwenda kuhesabu cheti kimoja kimoja na tuambie wepesi au ugumu wa kupata hivi vyeti ulikuwaje. Bwana Otieno.
Naam.
Fresh kabisa.
Fresh kabisa.
Unyama?
Unyama kabisa.
Unajisikiaje bwana?
Vizuri sana.
Inaonekana kama wenzako wote wakuja kukusindikiza wewe.
Hamna.
Tuanze kuhesabu cheti kimoja kimoja, si ndio?
Yeah.
Chukua hichi hapa.
Oh.
Cheti cha nini hicho?
Hiki kinasema best student in somo la economics.
Economics.
Eh.
Uwepesi wa economics uko wapi?
Ah, wepesi wa economics haswa haswa ni paper 2. Paper 2 kwa sababu ina topic chache afu zinaeleweka, ni rahisi rahisi. Waga zina interact na masomo mengine kama GS kwa sababu kuna yale kama economic integration unahusu mambo ya ma EAC haya maSADC, kwa hiyo nayo GS inakuwepo. Kwa hiyo inakuwa faida kama unasoma economics na GS inakuwa faida. Kwa hiyo economics 2 ndo tuseme ni rahisi sana kwa sababu economics 1 na topic nyingi kama 11 hivi au 12. Huko economics 2 ina topic 8. Kwa hiyo ni rahisi kumaster economics 2 kuliko economics 1.
Okay. Kama usingechukua hichi cheti wewe, angechukua nani?
Hiki kuna bwana mmoja anaitwa Collins Nguma. Huyo ndo alikuwa mshindani wangu sana darasani.
Unamwambia nini Collins?
Ah, mi namwambia tu tuendelee kupambana kwa sababu tu wote tulikuwa kombi moja. Tunategemea wengine twende chuo kimoja.
Okay.
Kwa mi namshauri tu asikate tamaa sababu hii imetokea tu. Mimi ndo nimebahatika na sio yeye. Kwa hiyo labda huko mbeleni yeye atabahatika na sio mimi.
Ah, twende hapo cha pili hichi hapa.
Yeah.
Twende tusomee cha pili.
Hiki cha pili ni overall academic performance, manake mwanafunzi bora wa Wari Sekondari kwa mwaka 2026.
Yani overall.
Eh, kwa kombi zote wanafunzi wote overall.
Kombi zote.
Eh.
Hivi hii kwako ulikuwa unaitegemea au imekuja kama surprise?
Ah, hii kusema ukweli nilikuwa naitegemea kwa sababu darasani ndio hivyo tulikuwa tunapambana, tunakesha, hatulali. Sasa hivi kama hivi ndo tumemaliza, tunaenda kulala nyumbani.
Unajishaua sana. Kawaida.
Eh.
Twende hapo. Unadhani kama usingekuwa wewe best student angekuwa nani?
Ah, kuna bwana mmoja yuko PCB, amechukua naye kombi nzima ya PCB ile.
Yeye ndo kawa.
Eh, yule sasa ndo alikuwa mimi nikiwa kwanza anakuwa wa pili. Eh. Kwa hivyo yani ingetokea labda walimu maoni yao wakampa yeye, mimi ningetegemea yeye achukue. Anaitwa Emmanuel Mwamba, yuko PCB.
Yuko PCB.
Eh.
Twende cha tatu hapa haraka haraka. Hii ni living certificate.
Eh, hii ni living
Hii tuachane nayo. Twende hapa. Twende hii hapa.
Hii hapa inasema mwanafunzi bora kwenye somo la jiografia. Geography.
Hadi jogi.
Ah, sasa jogi ndio uwanja wa nyumbani.
Twende hapo. Kitu gani kigumu sana kwa jogi ambacho unahisi kilikufelisha kwenye somo la geography? Kitu gani unaona hiki kilinifelisha?
Kwenye geography topic ambazo zilikuwa ngumu sana, topic za physical geography. Hayo mambo ya glaciation, ma space dynamics, hayo ndo yalikuwa magumu kidogo. Ila ukisha master yanaeleweka. E, ila kwa mimi kusema kwenye kombi yangu somo ambalo nilikuwa naliona rahisi sana ni geography.
Okay.
Kuliko yote.
Umesema PGM?
Ah, ah, EGM.
EGM.
Eh, economics, geography na hesabu.
Economy, Ah, twende hapo. Hichi cha nini sasa?
Hiki Hiki ni cheti cha uongozi bora hapa shuleni.
Vyeti vingi ndugu yangu. Uongozi bora Best leader.
Yeah, best in leadership.
Ah, okay.
Students government.
Ah, see. Na hichi angechukua nani kama sio wewe ndugu yangu?
Ah, hiki asingechukua mwingine kwa sababu mimi ndo nilikuwa rais. Kwa hiyo mimi ndo nilikuwa kiongozi mkuu.
Okay.
Eh.
Twende cha mwisho hichi hapa tumalizie malizie.
Ah, hiki ni best in advanced mathematics. Advanced mathematics. Eh, ah, hii
Niambie topic ngumu sana kwenye math ambayo unahisi kama sio hiyo wewe mia ilikuwa inakuhusu.
Kwa mimi kwa paper 1. Kwa paper 1 ya NECTA nilivyoifanya, nilivyoangalia, nilifanya maswali yote 10. Ila swali la linear programming nahisi ndio litaniangusha sana, ila topic zingine hamna shida. Kwenye paper 2 kuna topic inaitwa differential equation. Ah, hiyo niweka mbali na watoto.
Hiyo ni hatari.
Sio kila mtu anajibu hiyo. Iko paper 2 hiyo.
Iko paper 2.
Eh, sio kila mtu anajibu.
Unawaambia maneno gani watu ambao wanaona hesabu ni ngumu na wewe ndio umekuwa best, na ikiwezekana uko best hata katika wilaya hapa na hata kimkoa pia Kilimanjaro, si ndio?
Yeah. Kwenye somo la hesabu, hesabu sio ngumu. Hesabu inataka practice. Uwe mtu wa kusolve. Unakuwa labda unajitengea topic mbili kwa siku, kila topic unafanya maswali 10 10. Ukiwa unazoea maswali, siku zote walimu wanatuambiaga kwamba maswali kwenye hesabu huwa ni yale yale, hakuna maswali mapya. Kwa hiyo ukiwa unafanya maswali sana sana kwenye vitabu, kwa sababu sasa hivi tukiangalia hata mtihani wa NECTA, hawa watu wa NECTA wenyewe wanatonga mtihani kwenye tai. Kwa hiyo wanashauri sana ile tai yote wewe umeimaliza. Solve mifano na yale maswali ya kwenye tai. Ukishapiga hivi, wewe NECTA una A uhakika.
Okay, unajiona wapi miaka 6, miaka 5 mbele?
Miaka 5 baadaye, kwa mimi kozi ambayo naenda kusoma chuo na miaka 5. Kwa baada ya miaka 5 naweza nikasema nitakuwa nimemaliza degree yangu ya kwanza.
Miaka kozi gani?
Architecture.
Architecture.
Yeah.
Miaka 5 maana yake ndo unakuwa umemaliza degree.
Yeah, after 5 years. Na 5 years.
Okay.
Yeah.
Sasa nataka uwape maneno ya mwisho watu ambao wamekushika mkono, wameusababisha wewe umekuwa best student katika shule ya Wari Secondary School.
Cha kwanza hapo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, cha kwanza. Sababu bila yeye mambo mengine yote yasingewezekana. Yeye ndo ametupa afya, tunapambana, tunakuwa na uwezo wa kusoma darasani, tunapambana. Cha pili niwashukuru walimu. Walimu wamekuwa wakituonyesha ushirikiano mkubwa sana. Wanatusapoti, walikuwa wanatusaidia kwa sababu ukiangalia hapa idadi kubwa ya walimu wengi wanakaa maeneo hapa nje ya shule. Kwa hiyo inakuwa rahisi, mwalimu anaondoka saa 5 usiku, anaamka saa 9, anakuja morning prep, kama una shida anakuwepo shule. Kwa hiyo yani in short, walimu hapa shuleni tunawashukuru sana kwa sababu karibia muda wote wako shuleni. Sio kama shule zingine labda unakuta saa 10 jioni tu mwalimu ameshaondoka. Hapa walimu ni mpaka saa 5 usiku, wanakula chakula cha asubuhi, mchana na jioni hapa hapa shuleni. Kwa hiyo wanakuwepo hapa mpaka saa 5 usiku. Walimu wanatusaidia sana.
Haya, twende sasa katika miaka yako miwili ya masomo. Kuna neno ambalo kwenye Biblia lilikuwa linakupa mwongozo, si ndio?
Ndio.
Ni mstari gani huo, aya ya ngapi katika Biblia, katika kitabu gani ambacho ulikuwa unakitumia kama mwongozo katika safari yako ya masomo?
Kuna Injili ya Mathayo sura ya 6 mstari wa 6 wanakwambia, tena msalipo msijifanye kama wanafiki, bali ukitaka kusali nasema kwamba inabidi uingie kwenye chumba cha ndani usali privately, kwa sababu Mungu hapendi watu wanaosali kwa kuonekana, yeye anapenda usali kutoka ndani moyoni. Kwa hiyo mimi huo mstari ulikuwa unaniongoza, nikitaka kusali huwa najitenga, natafuta sehemu ambayo iko tulivu, kuna makelele kama darasani labda watu wanapiga makelele au bwenini. Sana sana mimi nilikuwa nasali kwa sababu pale tuna kanisa muda wote linakuwa wazi. Kwa hiyo nikijisikia kusali labda after prep saa 5 usiku, saa 6 naenda pale kanisani na sali zangu nusu saa. Baada ya hapo naenda kulala au kama narudi tena kusoma hivyo.
Unategemea uende chuo gani?
Mimi matarajio yangu makubwa ya kwenda UDSM.
Kwa nini sio vyuo vingine?
Kwa sababu kwanza UDSM ndio chuo bora hapa Tanzania. Ila ikitokea chance nikapata scholarship ya kwenda nje, tuta apply kwenda nje. Ila kwa hapa Tanzania kwanza nategemea kwenda UDSM.
Mikoani uendi?
Da kwanza.
Da kwanza. Ndio kuna opportunity na kuna ma connection, si ndio?
Yeah.
Basi mimi nakushukuru sana.
Asante sana.
Mungu akubariki sana na kuongoze ndugu yangu.